Haya, kwa majina naitwa Musia, mheshimiwa katika bunge hili la Likoni. Ninaongea kuhusu serikali. Naongea kuhusu serikali na wizara zake. Serikali tunaomba ituhudumie vilivyo katika wizara zake, kwa sababu kuna wizara zingine zinafeli, sasa hatujui wanaendelea vipi. Sasa tunasikia kuna hii bili ya house levy na hii bili ingine ya ushuru. Tunaomba hii bili isiwe inaumiza watu huku chini, kwa sababu kuna wenye hawajiwezi na kuna wenye wako sawa. Kwa hivyo serikali ijaribu kuangalia vile itaweza kuendesha hiyo shughuli ya hiyo bili ya ushuru. Na sasa nikiangalia Kenya yetu, tunafaa tusonge mbele kimaendeleo.
Sauti, sauti.
Tunafaa tusonge mbele kimaendeleo. Lakini nikiangalia kwa upande mwingine ni kama tunarudi nyuma. Sasa kama serikali tunawajulisha mufanye kazi yenye iliwapeleka kule kwa serikali, kuanzia serikali, kuanzia wale county governors wafanye kazi. Kazi zenu tuweze kuziona, hata mtakaporudi mara ya pili huku tuweze kuwatambua.
Wanabunge wa Likoni hoye! Mimi nina maoni kidogo nataka kuelezea. Siku hizi hakuna ati vijana ndo wanaumia, kila mtu anaumia. Aidha kwa mihadarati, hata wazee ndo wanaongoza wengi pia. Kila mtu anaumia. Sisi ombi letu vijana wapate kazi, kama kuna kitu wazee watapata nao wazee wapate. Maisha iendelee. Ni kama Kenya ulizwa kitambo, watu waligawana pesa. Sisi tunabidi kugombana na viongozi, hata watuongozi. Ni mtu siku hizi anaingia pale apate yake, aende zake. Sasa ni sisi wananchi tuomba viongozi waje kwenye bunge la Likoni pia nao watusikize. Tunawahitaji waje kwa ground hapa, wajue wabunge wanapitia nini, wananchi wao wanataka nini. Shukran.
Kwa jina naitwa Ahmed Kombo Bechirima Mwingo, natoka Kinango constituency, Nyanzeni sublocation, lakini ni mkazi wa hapa Likoni. Swala ambalo mimi linanitia machungu ni hii mikato ya bei ya nyumba, na mpaka dakika hii imepelekwa kotini na jaji hakupinga mpaka dakika hii, watu wanaendelea kukatwa hizi pesa. Je, kuna mtu yoyote ambaye anataka kukatiwa kwa lazima? Ukiangalia kama Malaysia, Korea, Indonesia, kule nyumba zimejengwa moja kwa moja. Sasa mfanyaji kazi anaulizwa, wataka nyumba gani? Hapa tukukatie pesa. Leo hii mimi nakatiwa pesa na nyumba sijui itapata wapi. Je, nikiwa nimestaafu kama hivi na nyumba nimepewa Nairobi na sina kazi tena, nitazitoa wapi hizi pesa? Maswali yangu ndio hayo. Kwa hivyo naomba ujumbe wangu muufikishe huko kwamba Bwana Kombo hataki kukatwa hizi pesa. Asanteni.